Nimekutana na watu tofauti, lakini kuna mazingira ambayo nimepata uzoefu mkubwa, hususan swala zima la safari nzima ilivyokuwa.
Kwa mara ya kwanza wewe na Kisugu mkaanza kuongea lugha moja.
Lugha gani? Mimi na Kisugu mbona si ni marafiki sana. Yeah, mimi Kisugu rafiki yangu.
Mkirudi huku si mnaongea lugha yenu, kila mmoja na lugha yake.
Yeah, lakini huku kule mimi Kisugu ni rafiki yangu, ukisema ule ukweli kutokea muda tu. Ni mwanangu yani, kwa yani hatujaanza jana urafiki wala mambo mengine haya tukiingia kwenye utimu ndo tunapishana, lakini baada ya mpira kuna maisha mengine ambayo yanaendelea tu ya kawaida, ndo kama hivyo yani. Tulikuwa pamoja kule kwenye jambo moja, tumerudi salama fresh.
Bwana leo Dodoma Jiji ni kama walijua koki ya Yanga namna gani inavyomwaga maji baada ya bao 4 za FA. Wao wakasema leo hapa hata hiyo moja yenyewe kupata itakuwa bahati yenu. Unazungumziaje mchezo?
Kwanza ni mchezo ulikuwa mgumu, nilijua utakuwa mgumu kwa sababu yule Baraza sio kocha wa kawaida, ni kocha ambaye mimi mifumo yake naijua, lakini kitu ambacho kimewasaidia zaidi Dodoma ni namna Yanga ambavyo hii break imetutoa mchezoni, kwa sababu kila mchezaji anakuwa na akili yake, kila mchezaji anakuwa anataka kutumia uwezo wake, kitu ambacho ni kazi ya mwalimu sasa kuunganisha timu kwa mara nyingine. Yanga ambayo ilimaliza kuelekea kwenye break sio hii, na Yanga ilokuja tena hizi mechi mbili sio hii. Kwa hiyo yani hazifanani, ni Yanga mbili tofauti. Ni kitu ambacho kinahitaji muda kidogo tu kwa mwalimu kuweza kuiunganisha timu kwa mara nyingine. Kwa hiyo muunganiko ndo tatizo kwa sababu ya break ndefu ambayo tulikuwa tumesimama. Lakini namna muda unavyozidi kwenda nadhani ni rahisi zaidi kuiunganisha hii timu kuliko kuanza na timu mpya. Kwa hiyo hii timu ambayo ilikuwepo ikasimama imerudi, ni rahisi kuiunganisha kuliko timu ambayo haikuwepo kabisa. Kwa hiyo nadhani ni kazi ndogo tu ya mwalimu ambayo ataifanya kuweza kuunganisha timu, tuone magoli yetu yanatokea wapi, wachezaji wetu wanachezaje. Ni kazi ndogo ya mwalimu ambayo anatakiwa aifanye, lakini mchezo ulikuwa mgumu na tulijua utakuwa mgumu. Cha kushukuru ni uwanja wa Chamazi ambao siku zote sisi tumekuwa tukiupambania, siku zote tumekuwa tukipigania usiumie uwanja huu. Ndio maana tukasema hatutaki timu ziwe nyingi kwenye uwanja wa Chamazi, wengine wakatafute timu viwanja huko Zanzibar, kwa sababu uwanja huu tutumie Yanga, uwanja huu JKT, uwanja huu Azam, uwanja mmoja tuna KMC hapa hapa kweli. Uwanja tunausaidia kwa sababu na sisi unatusaidiaga. Leo kilichotubeba ni rekodi ya uwanja wa Chamazi. Rekodi yetu kuto kupoteza mchezo wala kusale imeendelea vyema kwenye uwanja wa Chamazi. Nilijua tu lazima tutashinda kwa sababu uwanja umetubeba.
Tumzungumzie Guede. Kuna watu wanasema mmepigwa.
Nadhani kila mtu ambaye anaangalia mpira, ameangalia mpira wa leo mechi ya Kagera, anaweza kumzungumzia vizuri sana huyu Joseph Guede. Ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi, ambaye ana uwezo mkubwa. Ukiangalia mikimbio yake, lakini ukiangalia namna anavyokuwa anapokea pasi, namna anavyo nusa hatari, ni mchezaji hatari sana. Mimi nadhani kama timu yetu ikikaa sawa, ikiunganika, ikirudi kama mwanzo makali yake alivyokuwa, atafunga magoli mengi sana. Ni mchezaji ambaye si rahisi kuwapata wachezaji kama huyo.
Lakini wanaosema mmepigwa.
Kawaida, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Hata Mayele mechi yake ya kwanza kucheza Tanzania tulikuwa tunacheza dhidi ya Zesco. No, sio Zesco, ilikuwa Zanaco. Yeah. Alicheza vibaya kwenye ule mchezo, watu wakasema tumepigwa, lakini ndo akaja kuwa mchezaji hatari, kila mtu akamzungumzia mpaka tukamuuza. Kwa hiyo nadhani na huyu ni mchezaji mzuri sana, nafikiri Yanga ambao tumempata atatusaidia sana, hususan katika swala zima la kushambulia.
Kati ya Guede na Jobe nani wamelamba dume?
Simjui Jobe, simfahamu.
Mjui Jobe?
Hapana.
Ana rasta hiyo?
Sijawahi kumuona. Mchezaji wa Yanga?
Sio wa Yanga.
Wa timu gani?
Majirani. Wanasema na steka la magoli.
Simfahamu, labda nikimwangalia, lakini sidhani kama kuna striker mzuri nchi hii kama huyo Joseph Guede. Sidhani kama kuna striker mzuri zaidi ya huyu mchezaji wetu Joseph. Yuko vizuri sana. Yeah, ukiangalia anavyo control mpira, anavyofungua nafasi, anavyopiga mashuti, anavyoruka vichwa, amekamilika kila idara. Bado swala lake la muda tu la kuanza kutupia magoli. Timu yetu ikikaa sawa.
Kilichomwangusha leo Joseph asifunge goli ni timu. Sio yeye, ni timu tu haijaunganika. Hatukuwa na mfumo mzuri ndani ya kiwanja siku ya leo.
Simba ni kama anakuvizia vile, anaamini kuna sehemu utakwama. Leo ilikuwa kidogo zidondoshe tena mbili nyingine kama ambazo zidondosha Kagera. Bahati nzuri umefanikiwa kuvuka hichi kiunzi. Unazungumzaje hizi mbio za ubingwa na unamzungumzaje mnyama ambaye yuko nyuma anakunyatia nyatia ili wewe udondoke achukue nafasi yako?
Simba hajaanza kunivizia leo. Simba ameanza kunivizia miaka mingi, lakini ukiangalia mpaka leo rekodi utacheka. Yeye ana makombe 22, mimi na makombe 30 pamoja na hili. Yaani 20 ili nachukua ndio 29 ila 30, yeye ana makombe 22. Sasa na hajaanza leo kunivizia. Kwa hiyo mimi sishangai kuona Simba anavizia ubingwa wetu ambao tunataka kuuchukua. Na sisi ndo tunapenda kwa sababu tunataka ushindani. Sio tu mechi, bado mechi 10 tumechukua ubingwa, hapana. Tunataka mechi za ushindani kama hizi ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo si hatushangai kuona Simba labda anatukimbiza, na leo pressure yetu imekwisha, mechi ilikuwa na pressure. Kwa hiyo tunasema hata kama uwanja wa Kagera ungekuwa Chamazi tungeshinda. Lakini kwa sababu uwanja wa Kagera sio Chamazi, ndio maana tukakosa matokeo. Sisi tukishindwa kucheza mpira Chamazi inatubeba. Sisi tukishindwa kucheza mpira Chamazi huwa inatubeba.
Huu ambao watu hawautaki.
Uwanja wa Chamazi Yanga hatujawahi kupata sare wala kufungwa. Sisi tumekuwa tukishinda kila siku. Inapofika mechi ya Azam na Yanga inachezwa Chamazi, Azam huwa anataka kutafuta viwanja kama wenzao Simba huwa anatafuta viwanja si Mwanza huko si Zanzibar. Azam huwa anatamani kutafuta kiwanja kingine. Ikifika mechi ya Yanga na Azam ipigwe hapa Chamazi, huwa wanatafuta viwanja vingine, wanatamani. Sisi tunaupenda uwanja wa Chamazi na tunasema tutakuwa nao kila siku na tutazidi kuheshimu, lakini pia tutaulinda. Kama kuna timu itatoka Kariakoo ije itumie uwanja huu tofauti na sisi, tutaifinya finya mpaka itakimbia, tutainyanyasa kweli. Lazima wakatafuta viwanja huko Mbeya, Mwanza, Arusha, wamekimbia jiji.
Shukrani.
Poa.
Mtaufinya finya.